Sehemu ya 60. Na nikukaribishe tena katika simulizi yako pendwa inayokwenda kwa jina la Penzi la Kahaba sehemu ya 60. Mtunzi wa simulizi hii ni John Davis na kusimuliwa kwako nami Modo T ama Modo Tifa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea na sehemu yetu hii ya 60, tujikumbushie sehemu ya 59 tulipoishia. Sehemu ya 59 tumeona mtoto wa Maria Johnson akiwa anaumwa na hali yake iko mbaya, alikuwa anaharisha na kutapika mfululizo. Je, Johnson amepatwa na nini? Kujua yote haya, endelea na mimi Modo T ama Modo Tifa kujua nini kitaendelea. Nyumbani kwa Mama Sakina. Kuna nini jamani? Mbona mnanishtua? Alipaza sauti Mama Sakina mara tu alipoingia ndani ya uzio wa nyumba yake, ambapo kulikuwa na kundi kubwa la watu wakiwa wamemzunguka mwanae Sakina. Pole sana jirani, mwanao amebakwa, alisema mama mmoja aliyekuwemo ndani ya kundi lile. Unasema ame nini? Aliuliza Mama Sakina kwa maana alihisi kama hajasikia vizuri kauli ile. Ndiyo shoga, mwanao huyo Sakina amebakwa. Na kushangaa kweli jirani, yaani unafuga chizi ndani ya nyumba yako? Sasa haya amembaka mwanao, alisema mama mwingine. Yaani wewe Mama Sakina, sijui ulisomea wapi? Kweli unamwacha mtoto wa kike na chizi? He, unamwamini sana eh? Amekuharibia mwanao sasa, alipayuka mama mwingine. Ha, ina maana Alex amembaka mwanangu, alisema Mama Sakina huku akikaa chini, mikono kaweka kichwani. Alihisi kizunguzungu, nguvu zilimuisha, ndipo akakaa chini. Mama, naomba unisikilize, alisema Maria akimuinamia Mama Sakina pale chini alipokaa. Jamani mwanangu mie, alisema Mama Sakina huku akilia. Mama, nyamaza, tumpeleke kwanza mtoto hospitali apate matibabu haraka. Maria alimbembeleza Mama Sakina kwa upole, kisha akamshika mkono kumnyanyua juu. Mama, binafsi siamini kama yule kijana ni chizi. Ameweza kumbaka binti huyu? Katika maisha yangu hadi kufikia umri huu, sijawahi kusikia chizi amembaka mtu. Labda kama alikuwa ni mvuta bangi, ila sidhani, alisema baba mmoja mtu mzima ambaye alionekana kuwa na busara sana. We baba, hujui dunia imebadilika hii, chizi anabaka. Mama Sakina, sogea umuone mwanao hapa, alisema mama mmoja aliyekuwa akipambia maneno. Ni vizuri binti mwenyewe akaulizwa, nafikiri anaweza kujibu bila tatizo, alisema yule baba mwenye busara. Maria akasaidia kumshika mkono Mama Sakina aliyekuwa akilia kwa uchungu. Wakasogea hadi sehemu alipolala Sakina. Mtoto mzuri, umeumia wapi? Maria alimuuliza Sakina huku akichuchumaa kumsikiliza. Nimeumia hapa na huku juu, alijibu Sakina huku akishika eneo la juu kabisa ya maungio ya paja. Pole sana, umefanyaje? Aliuliza tena Maria kwa upole sana, huku akiwa anasubiri kusikia binti huyu atajibu nini. Nimekatwa na bati kule, alijibu Sakina. Sakina, Alex amekubaka? Niambie mwanangu we, alisema Mama Sakina. Hapana, kaka hajanibaka. Nilipanda juu ya geti kule, bati likanikata hapa mama, alisema Sakina huku akifunua gauni yake iliyoloa damu, kisha kuonyesha sehemu alipokatwa na bati. Watu wote wakatizamana kwa mshangao, kwa maana wote walishaamini mtoto huyo amebakwa baada ya kumkuta Alex akimfuta damu Sakina. Wewe mtoto usifiche, umebakwa. Damu zote hizo, alipayuka yule mama aliyekuwa akipamba maneno. Hapana, mimi nimekatwa na bati, sijabakwa, alijibu kwa ukali mtoto Sakina. Majirani nao kwa kukuza mambo. Wakiwa wanaendelea kubishana kuhusu ukweli wa tukio lile, mara walisikia sauti ya binti ikiwaita. Jamani, jamani, hebu njoeni huku muone, sio damu hii? Huyu mtoto hajabakwa bana, alikatwa na bati huku juu, Alisema dada mmoja huku akionyesha kwenye uzio sehemu kulipokuwa na bati limepinda huku kukiwa na damu kidogo. Mnaona nyie, badala ya kuchunguza kwanza, mnaanza kumsingizia kijana wa watu kwa kuwa mmemwona ni chizi. Muogopeni muumba wenu nyie. Kijana mwenyewe yupo wapi kwanza? Alisema mzee mmoja huku akihitaji kumwona Alex. Maskini, vijana walimpiga mawe, akakimbia, sijui kakimbilia wapi. Alijibu binti moja mdogo mwenye rika sawa na Sakina. Ui, Alex kapotea tena, mama yangu, alisema mama Sakina huku akilia machozi. Hakupenda Alex aondoke nyumbani kwake kurudi kuteseka mtaani kama mwanzo. Watu walisambaa pale nyumbani kwa mama Sakina, baadhi wakisikitika na wengine wakicheka. Eti jirani anamlilia kichaa, au ndio alikuwa ameona kapata mume huyo? Alisikika mama mmoja akitoa maneno ya dharau juu ya mama Sakina. Maria alimsaidia mama Sakina kumpatia huduma ya kwanza mwanae Sakina. Alimpaka spirit sehemu ya juu ya paja kulipokuwa na jeraha. Baada ya hapo akamfunga na kitambaa safi cheupe ili kuzuia damu isitoke. Mama, inabidi baadaye umpeleke hospitali ili akachome sindano ya kuzuia ugonjwa wa tetanus, kwa maana amekatwa na bati lenye kutu, alisema Maria baada ya kumaliza kumpatia huduma ya kwanza Sakina. Sawa, nitafanya hivyo mwanangu. Hivi huwa wana gharama kubwa eh? Aliuliza mama Sakina. Hapana mama, ni bure tu, alijibu Maria. Sakina baada ya kupatiwa huduma ya kwanza alihisi maumivu yamepungua kwa kiasi kikubwa tofauti na mwanzo. Mama, kaka Alex ametoroka, aliuliza Sakina huku akimtizama mama yake. Ndiyo, ametoroka. Tena wewe ndio umesababisha haya yote. Kwa nini hukuwaambia mapema hawa wapuuzi wenzio kuwa hujabakwa? Alisema mama Sakina huku akiwa mwenye hasira. Mimi niliwaambia hivyo, lakini wakasema eti mimi ni mwongo ninaficha siri, Sakina alimjibu mama yake. Yaani ulivyoniuzi wewe mtoto, basi tu. Kwanza ilikuwaje hadi ukapanda kule juu na kujaza watu namna ile? Alifoka mama Sakina. Mama msamehe, huyu bado ni mtoto, alisema Maria huku akisimama. Alimwaga mama Sakina huku akipeana ahadi ya kuendelea kumtafuta Alex, na endapo mmoja akafanikiwa kumpata basi atamjulisha mwenzie. Wakapeana mikono ya kwaheri, kisha Maria akaondoka. Sakina aliogopa sana kwa jinsi mama yake alivyochukia kwa kitendo kile cha kusababisha Alex kutoweka pale. Nisamehe mama, nimekosa, aliomba msamaha Sakina, kisha akaeleza jinsi ya tukio lile lilivyotokea pale nyumbani. Kumbe ilikuwa hivi, baada ya mama Sakina kuondoka nyumbani kuelekea sehemu iliyoitwa Majengo Sita kwa lengo la kumpokea ndugu yake Alex aitwaye Maria, Sakina alipanda juu ya mbao zilizoshika mabati ya uzio wa nyumba yao. Lengo lake haswa lilikuwa ni kuchungulia nje ili kuona mama yake anaelekea sehemu gani. Mlango wa uzio ule baada ya mama yake kutoka haukufungwa na angeweza kuchungulia kwa nje kupitia pale, lakini kutokana na akili zake za kitoto akaamua kupanda kule juu. Alikanyaga mbao akafanikiwa kusimama na kutizama na kuelekea mama yake. Baada ya hapo akapata wazo lingine kwamba ajaribu kuruka kutoka pale juu hadi nje. Uzio ule haukuwa mrefu kwenda juu. Hicho ndicho kilichomfanya mtoto Sakina aone ni jambo jepesi tu. Akaanza kutoa mguu wake mmoja. Ulipotoka upande wa nje, ghafla akamwona mtu akija kuelekea upande wa nyumba yao. Akaogopa huenda mtu yule akawa anafahamiana na mama yake, hivyo angeweza kumsemea kwa mama yake. Akili yake ikamtuma auvute kurudi ndani mguu ule uliotangulia nje. Haraka kwa nguvu akauvuta mguu wake ndani. Kutokana na wasiwasi mwingi aliokuwa nao, akajikuta mguu wake umekwama kupita. Alipotumia nguvu zaidi kuuvuta, ndipo bati lilipopinda kuelekea usawa wa juu wa paja na kumkata vibaya eneo lile. Baada ya kukatwa na bati lile, Sakina alipiga kelele kwa sauti kali ya maumivu kisha akadondoka chini. Alex aliyekuwa amejiinamia chini alisikia kelele za maumivu alizotoa Sakina. Alex akamsogelea Sakina, akamnyanyua pale chini, akamsogeza pembeni kisha akavua shati lake na kuanza kumfuta damu Sakina. Wakati huo huo, majirani nao walifika mbio mbio baada ya kusikia sauti kali ya kilio cha mtoto wao Sakina. Kama ilivyo kawaida ya watoto wakiumia, basi hupiga kelele kwa sauti ya juu kama amechomwa na mkuki tumboni. Ndivyo ilivyokuwa kwa mtoto Sakina. Kilio chake kikali kiliwavuta majirani wafike pale kumtizama ni nini kimemsibu mtoto huyo. Ndipo alipomkuta Alex amevua shati akifuta damu nyingi iliyokuwa ikimtoka Sakina.
Kitendo cha kumkuta Alex akiwa kifua wazi akimpatia huduma ya kwanza Sakina kiliwafanya wale majirani wasiokuwa waelewa kumshutumu kuwa amembaka. Vijana walianza kumpiga mawe Alex. Alex alipoona hivyo, alitimua mbio na akatoweka nyumbani kwao kina Sakina. Mtoto Johnson. Neema alizidi kuogopa baada ya kuona hali ya mtoto Johnson ikizidi kuwa mbaya. Alibaki akizungumza zungumza tu mule ndani asijue nini cha kufanya. Alishika hiki akaacha, akafuata kile nacho akaacha. Alionyesha kuchanganyikiwa sana. Baada ya kupoteza muda wa kutosha, ndiyo binti huyo akapata wazo ampeleke mtoto Johnson hospitali. Pamoja na kuwa hakuwa na pesa ya kutosha, lakini aliamini akimweleza dokta matatizo yake, mtoto atapatiwa matibabu bila shida. Akasogea sehemu aliyokuwa amelala mtoto akiwa amelegea mno kutokana na kuharisha pamoja na kutapika sana. Kwa kutumia kitenge akamsafisha vizuri mtoto Johnson, kwani alikuwa amechafuka mno nguo zake zote kutokana na kulowanishwa na matapishi. Mtoto Johnson akabebwa mgongoni na mlezi wake huyo, kisha akafungwa vizuri na kitenge. Haraka haraka binti akavuta viatu vyake vilivyochakaa. Bila kupoteza muda, akatumbukiza miguu yake ndani ya viatu vile, kisha akatembea hatua kubwa kuelekea njia ndogo ya vumbi. Alitembea kwenye ile barabara kwa mwendo mkali, huku vumbi likipamba vyema viatu vyake. Binti hakujali namna alivyokuwa akiburuza viatu vyake kwenye mchanga na kusababisha vumbi litawale miguu yake. Alichojali yeye kwa wakati huo ni kumwahisha mtoto hospitali. Barabara hiyo ndogo ilimfikisha hadi mtaa wa pili kutoka mtaa anaoishi. Alipofika mtaa huo akatembea hatua chache, kisha akakata kona upande wa mkono wake wa kushoto kuliko kuwa kuna njia nyingine ndogo inayoelekea moja kwa moja hadi kwenye barabara kubwa ya lami. Habari yako kaka? Neema alimsalimia kijana mmoja aliyekuwa amesimama pembeni ya barabara kubwa ya lami akionekana kusubiri usafiri. Salama dada, habari za asubuhi, alijibu yule kijana kwa sauti iliyochangamka huku akimtazama Neema kwa tabasamu pana usoni. Si jema kaka, mwanangu hapa ni mgonjwa. Samahani, naomba unielekeze kituo chochote cha afya kilichopo jirani na eneo hili, alisema Neema kwa sauti ya kukwaruza kwaruza huku machozi yakimlenga machoni. Hapa jirani sidhani, ila nakumbuka kama kuna dispensary kwa pale mbele, ila nimekumbuka ni dispensary ya mtu binafsi, alijibu yule kijana aliyeonekana kuwa mchangamfu sana. Naomba unielekeze dispensary za serikali, hiyo ya mtu binafsi hapana, alisema Neema. Dada yangu, hospitali za serikali eneo hili hakuna, hadi kule mjini kama unaweza kwenda, lakini ninakushauri uende kwenye hiyo dispensary hapo mbele, ni karibu pia, huduma nazo ni nzuri, utapatiwa matibabu yote haraka na yenye uhakika, alisema kijana huyo kwa msisitizo huku akimtizama Neema. Nafahamu kuwa huduma zao ni bora na za haraka. Natamani pia nimwaishe mwanangu akatibiwa hapo, lakini matibabu yao ni ghali sana na mimi sina pesa zaidi ya shilingi 2000 tu hapa, alisema Neema kwa sauti nyepesi iliyojaa unyonge. Pole dada, hii inaweza kukusaidia japo kidogo. Mwaisha mtoto hapo dispensary iko mbele kwenye hilo jengo lililopakwa rangi ya udongo, alisema yule kaka akimkabidhi Neema pesa kiasi cha shilingi 10,000. Neema alimshukuru sana kijana huyo, kisha akanyoosha barabara hiyo ya lami akifuata jengo la dispensary ya binafsi aliyoelekezwa na kijana huyo aliyemkuta pale barabarani. Jengo hilo lilikuwa pembeni kidogo mwa barabara, huku mbele yake kukiwa na bango kubwa lililoandikwa Upendo Dispensary. Dispensary ile ilimilikiwa na mwanamama mtu mzima aliyefahamika kwa jina la Upendo Mkumbo Fidelis. Japo ilikuwa ni dispensary yenye eneo dogo, lakini mmiliki wake alijitahidi kwa kila namna kuhakikisha dispensary yake inatoa huduma bora kwa wagonjwa. Huduma zilitolewa masaa 24, huku wagonjwa wengi walifurika hapo kupatiwa matibabu. Taratibu Neema alisimama akatizama upande wa kulia na wa kushoto kwake. Alipoona hakuna gari, haraka akanyanyua miguu yake akivuka barabara akielekea upande wa pili kulipokuwa na dispensary. Alipofika mbele ya dispensary, alisalimiana na wagonjwa waliokuwa wameketi kwenye viti pale nje. Akaingia ndani na kupitiliza moja kwa moja kwenye chumba cha daktari. Baada ya kukaribishwa kwenye kiti na kuketi, Neema alimshusha Johnson aliyekuwa amelalia mgongo, akamweka mikononi, Kisha kuanza kumweleza daktari kuhusu mtoto alivyokuwa anatapika na kuharisha mfululizo. Naomba unipatie kadi yake ya maendeleo ya ukuaji, alisema daktari. Kadi hiyo sina daktari, Neema alijibu huku akiwa na hofu tele moyoni mwake, kwa maana hakuwahi kumpeleka mtoto huyo kliniki kupima uzito na rekodi zozote za ukuaji hata mara moja tangu aanze kuishi naye. Hivyo akafikiria moyoni kuwa kitakachofuatia hapo ni kutukana tu na daktari kutokana na uzembe wake. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Johnson atapatiwa matibabu kweli au itakuwaje? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Modoti ama Model Tiffa katika sehemu inayofuata kujua nini kitaendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la John Davis. Na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. You are sweet touch your feelings.